Mvua kubwa imeleta maafa wilayani Korogwe katika mto mmoja unaofahamika kwa jina la Mto Mbeza. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2019 majira ya saa 3 usiku, msaidizi wa shule ya sekondari Korogwe Girls aliweza kuacha njia na kuingia kwenye mto unaopitisha maji mengi, hatimaye na kuiaga dunia.
Niko hapa Mto Mbeza katika harakati za uokoaji wa gari ukiendelea. Niko na mashuhuda ambao wataweza kuelezea jinsi ilivyotokea ajali hii. Hii ni GNTV, karibuni.
Mimi naitwa Ibrahim Abdullahi, nimefika hapa eneo la tukio ambao gari imeingia jana usiku Ruvu hapa, na nilichokikuta hapa nimeambiwa kuna mwalimu mmoja msaidizi wa shule ya sekondari ya Korogwe Girls amefariki, ameshapelekwa Magunga. Lakini hapa nimekuta harakati ambazo zinaendelea za kuondoa gari ambayo imetumbukia katika mto Mbeza kuanzia jana usiku kulingana na mvua ilivyokuwa inanyesha. Na tumekuta vijana hapa ambao wako ndani ya maji wanaokoa, wanajaribu kuivuta gari, na tumewakuta watu wa fire hapa, lakini watu wa fire wameshaondoka. Inaonekana hii kazi wameishindwa kulingana na vifaa hafifu walivyokuwa navyo, kwa sababu hapa inavyoonekana hakuna hata kifaa cha kuvutia hii gari. Kwa hiyo vijana ndio wamejitahidi na wengine wako ndani ya maji wakiendelea na uokoaji wa hiyo gari. Cha kusikitisha na cha kushangaza ni kwamba yani fire wilaya Korogwe yani hawana vifaa makususi kwa ajili ya uokoaji, na sasa hivi wameshaondoka, wamerudi kwenye kituo chao kwa ajili ya kujipanga upya. Kwa hiyo harakati ni jinsi zinavyoendelea, lakini matumaini bado kulingana na vifaa hafifu vya kuokoa hiyo gari iliyokuwepo ndani ya maji, na maji bado yanaendelea kuja kwa kasi kulingana na huko yanakotoka.
Mwili wa marehemu tayari tumeshautoa pale, gari ndo tunataka tuitoe hivi karibuni, na ndani ya dakika hizi hizi tuna amani zoezi letu tutakuwa tumelikamilisha.
Katika huo muda tangu gari imezama hakuna taasisi yoyote ambayo imepata hii taarifa?
Amekuja mkuu wa kituo, amekuja fire, maana gari ilizama kuanzia jana usiku saa 3. Mwili wa marehemu umetolewa leo asubuhi mida ya saa 2, na mpaka sasa hivi unavyoona sijui saa 8 hii ndo tunamalizia kutoa ile gari.
Aha, kwa hiyo naona mko katika harakati za uokoaji wa ile gari pale kutoka. Mna jitihada gani? Maana naona sioni gari ya aina yoyote.
Ile ni gari pale ya special, sema imezama, kuna kina kirefu vibaya mno, hawezi kuingia mtu pale. Lakini tunajitahidi kwa vile serikali yenyewe pia imetushika, ndio maana tupo pale tunajumuika wote pamoja.
Niko na watu katika eneo la ajali ilipotokea na watu wanajitahidi katika kuhakikisha gari inatoka, lakini mnaona miundombinu imewafanya wakazi wa hapa mpaka sasa wanajitahidi kutoa hii gari pasipo mafanikio yoyote. Na vijana, niko na vijana wachapakazi wanajitahidi kutoa hii gari, na endelea kuwa pamoja nasi GNTV pamoja kutakuhabarisha kila kitu ambacho kinajiri. Asanteni.